Yes bana, ni wiki nyingine tena, siku nyingine tulivu kabisa, tunakutana ndani ya kipindi cha Drop Bars ya VOT Media. Leo tuko blessed sana, tumechill na wanetu kutoka pande fulani hivi za USI, maandishi matatu hayo hapo mzee wangu, au sio?
Yeah, man.
United States of Iseni, Raksiri Mwanza Mwanza. Upande wangu hapa amechill Denza Fighter, au unaweza kumuita Denza MC, Chiwago the Sun na majina mengine tu mob, lakini upande wangu wa kulia hapa amechili mwanangu kabisa anaitwa Chapo all the way from USI, au sio?
Yeah.
Yeah.
Mashavu na nguvu tunapewa na Mama Sabrina Fashion kutoka Mwanza mjini, mtaa wa Kaluta. Ukifika pale unapata huduma nzuri kabisa za bidhaa za kisasa. Anayo mablangeti ya kisasa mle ndani, mashuka ya kisasa, mavazi maalum kabisa kwa ajili ya kuogea, Crocs, unyama kabisa. Ukifika pale huduma ni ipo na inapatikana kwa uzuri kabisa. Mimi ni Mausha Purasa, kitacha Instagram ni Mausha Purasa _255, lakini nyuma ya kamera amesimama Comic Mashoti au unaweza kumuita Comic Cliff mjini Instagram. E bana wanangu, mambo ni vipi?
Kama
Oh, safi mwanangu.
Unyama eh?
Unyama sana.
Karibuni sana ndani ya studio za VOT Media.
Thank you mwanangu. Thank you sana.
E bana, nikianza na Denza MC, by the way imekuwa long time sana hujaonekana mitaa yetu ya VOT hapa, au sio?
Yeah. Sure. Sure, sure mzee wangu.
Movement naziona pia mzee, hongera sana kwa sababu last time tuliongea hapa mambo mengi, kwa hiyo leo tutaongea kwa uchache kidogo, au sio?
Yeah, asante sana. Yeah.
Hebu niambie safari yako ya kwenda Dar es Salaam ilikuwaje, experience ikoje na maendeleo yako vipi?
Okay. Okay, kwanza mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kunisimamia safari yangu hiyo mpaka kufika kule, na pia mapokezi ambayo niliyapata kule sikutegemea, no.
Oye. Oye. Oye.
Niweza kufanya vitu kadhaa lakini viliweza kunifikisha sehemu fulani.
Oye.
Ya moja ni hiyo ambayo niweza kuhusika na dakika 10 za maangamizi pale, na nikaweza kufanya vizuri na watu wakanipokea pia, na baada ya hapo nashukuru pia niliweza kupata connection nyingi na niliweza kuchili na mablaza wengi,
Oye. Oye.
akiwepo JOSE Mtambo, G NAKO, no, ya Kigamboni, ya na ni moja ya mablaza ambao niliweza kukaa nao na wakaweza kunisikiliza vizuri pia.
Jose Mtambo kutoka pande fulani hivi za Kigamboni. Oye. Oye.
Na moja ya ahadi alionipa ni kwamba nitakaporudi tena Dar es Salaam, basi ndo huo wakati ambao tunaweza tukafanya naye kazi kubwa pia, akiwemo G NAKO.
Oye. Au sio?
So nilishukuru pia.
Sawa sawa.
Yeah.
Hivi ukiangalia movement ya hip hop kwa upande wa Raksiri Mwanza, afukaje ukaicompare na pale Dar es Salaam baada ya kufika, utofauti ni nini?
Yeah.
Upekee ni nini kwamba tunaona game ya muziki kwa Dar es Salaam ina move sana, inafanya vizuri sana kuliko Mwanza? Tofauti yake ni nini hasa?
Tofauti yake kwa nilichokiona mimi ni userious.
Oye.
Nikiangalia ma MC wengi wa Dar es Salaam pale wako serious sana na kazi zao, no?
Oye.
Na wanaheshimu kile kitu walichonacho.
Oye.
Tofauti kabisa na Mwanza. Mwanza vipaji vipo vikubwa tu, na naweza nikasema kwa asilimia 98 Mwanza ina wasanii wengi sana kushinda Dar es Salaam.
Oye. Oye.
Lakini Mwanza ma MC wengi na wasanii wengi huwa wanakata tamaa mapema sana kwenye game lao, na hiyo ndio inawapelekea hata game letu la Mwanza lisifike mbali, no?
Oye.
Ya, lakini uwezo wa kufanya wanao. Sijaona utofauti wa kwao na huku wa kufanya game, lakini userious uko kwenye userious tu tofauti hapo.
Oye. Sawa, tulikuwa na dakika 10 za maangamizi, lakini sehemu gani nyingine labda ambayo ulitembelea, ulipata fursa ya kutembelea kwa ajili ya kukuza career yako labda hapa na pale?
Okay, niliweza kubahatika kufika Times FM, lakini sikuweza kuperform kwenye kipindi chao kile, na kwa sababu kulikuwa kuna mwingiliano wa ratiba nyingi nyingi, so na ratiba zao mimi na ratiba yangu ikawa zimeingiliana, mimi nilikuwa nahitajika kurudi Mwanza.
Oye. Oye. Oye, sawa.
So
Lakini baada ya kugeuka Mwanza pia na kuonaona sana kwenye mitandao ya kijamii umechill somewhere hivi, ile harakati ni ya kwako pia?
yeah. Yeah. Harakati
Naona kwa sababu Denza MC, unapomtaja Denza mbali tu na kufanya game ya muziki, ni pointer mzuri sana yani.
yes.
Makodi hapa na pale.
Yeah, man.
Ndio shughuli ambayo unajishughulisha kwa sasa au imekaaje?
Yeah, man. Kazi ya upointa, masuala ya makodi, kuvaa na nini, nilianza kitambo kabla ya mziki, so ni kazi yangu ambayo naiheshimu siku zote.
Oh yeah. Yeah.
Na pale ni moja kati ya wadogo zangu ambao waliweza kupokea ushauri kutoka kwangu, na baada ya kurudi Mwanza pia nikamkuta kaishaweka mazingira yake safi, nikaona ya fresh.
Oh yeah. Oh yeah.
Ni moja pia madogo ambao naweza na support ya branding, Na vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Lakini unapomtaja Denza MC unahitaji unaweza ukaihusianisha na kundi la Big Dreams and Deep Battles, au sio?
Yeah, man. Yes, sir, yeah. Yeah.
Ambapo humo ndani kuna mtu kama Duma DB Dozen, si ndio?
Duma D. Yeah, Mr. No Care.
Lakini Mr. Nokia, lakini kuna Doja MC.
Yeah, man.
Yeah, mikakati ikoje pia katika kuhakikisha kwamba gurudumu la kundi lenu linaendelea vizuri?
Big Dreams ni moja ya crew ambao mi pia naikubali, nao pia wanajua kwamba mi nawakubali, na tumeshafanya kazi na nadhani kipindi kitakachofika muda mwafaka wao, nao pia wana utaratibu wao, so ukifika muda mwafaka wa kazi kutoka zitatoka, lakini crew ipo na kazi zinafanyika ya.
Oh yeah. Au sio? Sawa, as a solo artist, project zimekaaje?
Zipo za kutosha sana.
Kwa hiyo tutarajie lini labda kuwa blessed na ngoma mpya Denza MC, kwa sababu tunajua hip hop bado inakuhitaji sana mzee.
Okay. Mi nadhani kwa mwezi Juni huu tunaoingia ni mwezi mzuri sana kwangu cause nimebakiza nyaya moja tu kuiunganisha milipuko yote ilipuke.
Oh yeah.
Yeah, man.
Yes, bana mwanetu umebakiza waya huu mmoja tu akiunganisha mlipuko na lipuka.
Mmoja.
Leo umetuletea kijana wetu pia kutoka pale USI, anaitwa Chapo.
Sure.
Hebu niambie connection ikoje kwako wewe na Chapo, afu then ni rushe karata kwenda kwake.
Chapo. Okay, kwanza Chapo, mwanzo sikuzani kwamba anaweza kufanya game, you know?
Oh yeah.
Lakini nilizidi kumsikiliza na baadhi ya track zake na anajitahidi cause au kati mwezi ameweka track mbili au kati mwezi track moja, na anafanya kwa uwezo wake kwa kadri anavyoweza. Mimi napenda sana mtu anayejitahidi ambaye hakati tamaa kwa lolote lile.
Oh yeah.
So nimependa kumsupport na nikaona sio vibaya pia kumfikisha VOT Media na kumfikisha pia kwa Maushap Rasta ili aweze kupata vitu vingi zaidi.
Oh yeah. Oh yeah. Yeah man, mimi naamini kabisa Chapo ipo mikono salama kwa sababu VOT Media tupo kwa ajili ya kuendelea kusupport na kusukuma gurudumu hili hapa la muziki chini ya VOT ENT katika kipindi cha Drop Bars na vipindi vingine vyote hapa mjengoni.
Yeah.
Chapo, ni aje?
What's up? Kama kawa.
Unyama?
Safi safi.
Wanasemaje wanaitwa USI pale?
Ah, huko safi safi, mitaa imepoa kama kote.
Au sio?
Yeah.
Ndio the first time tunaonana.
Yeah.
Unajifeel vipi yani kuwepo hapo kwenye mic za VOT Media mzee?
Na kwanza mi najisikia poa sana kuja sehemu kama hii, maana ilikuwa ni moja ya ndoto zangu.
Oh yeah.
Yeah.
Okay, sawa. Lakini tunavyomjua Chapo leo ndo amekuja kwa ajili ya Drop Bars.
Yeah.
Project ambazo uko nazo official kabisa released ni ngapi hadi hivi sasa?
And kazi zilizotoka mpaka sasa ni zaidi ya 5 official, yeah, lakini collab zipo kama zote.
Oh yeah? Sawa. Kitu gani ambacho kwa namna moja ama nyingine kilikupelekea wewe kusema yes, mimi naweza nikaifanya game ya hip hop?
Nadhani tu ni kitu nimezaliwa nacho.
Oh yeah?
Yeah.
Lakini na mimi nachoamini ni kwamba wakati unakuwa unafanya hizi shughuli kuna watu fulani ambao unawatumia kama daraja la kukuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Yeah. Yeah.
Role model ni nani kwenye hii game?
Young Killer.
Young Killer Msodoki Mwanza Mwanza.
Of course.
Leo ndo leo sasa hapo umekaa na Young Killer, una kipi cha kumwambia kuhusiana na career yako ya muziki mzee?
Anipe tu njia mbalimbali na ushauri, labda vitu gani, njia gani pite ili na mimi niweze kuwa kama yeye.
Yeah. Watu wanamsema Young Killer kwa mambo mengi tofauti tofauti.
Yeah.
Ulishawahi kutafuta jitihada labda za kuwasiliana naye kwa namna moja ama nyingine?
Jitihada nishafanya ila sijawahi kupata mawasiliano naye.
Sasa mikakati ikoje? Role model huyo mzee.
Bado tunapambana.
Oh yeah.
Yeah.
Niambie umejipanga vipi kuhusiana na Drop Bars ya VOT Media mzee wangu?
Safi safi tu, tuko good.
Tuko vizuri sana.
Yeah.
E bana, huyo hapo ni Chapo all the way from United States of Iseni, USI. Au sio?
Yeah, man.
Mashavu ende pia kwa wanetu wa business pale, kwa Rasta Amoni, au sio?
Yeah, man. What's up, man?
Mkacha na wanetu wengine wote ambao wanapatikana pale, Jose, si ndio?
Mkacha. No right, man.
E bana, Denza Fighter, kabla tujaendelea, wanatupataje?
Yeah, man. Yeah.
Tuwakumbushe, alafu tukija kuua tunaua mazima.
Kwa mitandao ya kijamii, mitandao ya kijamii siku zote mi huwa sibadiliki.
Oh yeah.
So Facebook ni Denza MC, Instagram pia ni follow Denza MC, ukija TikTok pia ni follow Denza MC, na baadhi ya platform zingine pia.
Yeah. Oh yeah. Kwa mwanetu Chapo.
Mi YouTube mnanipata kama Chapo, Insta M Chapo, Facebook Malik Chapo.
Oh yeah.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345.